Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Unaambiwa wachezaji wa Simba wagoma kisa mpunga. Unataka kufahamu kwamba imekuwaje kwaje mpaka wachezaji wa Simba wamegomea timu yao? Hii ni Dream Online TV, mimi ni Rehema Kavishe. Lakini kabla ya yote, wewe unaitazama video hii, hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna button nyekundu imeandikwa subscribe, hakikisha unaibonyeza mara moja. Baada ya hapo itakuja kengele, basi na yenyewe ibonyeze mara moja ili kujihakikishia mazingira mazuri ya kupata habari zetu pale tu tunapoziweka kwa muda na wakati ulio sahihi. Unaambiwa kuna mashindano yaliokuwa yakiendelea. Kama tunavyofahamu, kila timu iliyopo Ligi Kuu Tanzania Bara basi huwa wana kikosi B. Mashindano yalikuwa yakiendelea ya Under 20 Premium League ambapo zilishiriki timu za Ligi Kuu Tanzania Bara Under 20 ambapo ni vikosi B. Lakini mashindano yao yalienda vizuri na hatimaye walifika hatua ya nusu fainali, na timu nne ziliweza kufika hatua ya nusu fainali ambao ni Mtibwa, Azam pamoja na Simba na Yanga, ambapo Azam walikutana na Yanga huku Mtibwa wao wakikutana na Simba. Azam waliwatoa Yanga baada ya dakika 90 kumalizika kwa suluhu ya bila kufungana, ambapo mwamuzi aliamua wakaweza kwenda penalty, na walipopiga mikwaju hiyo ya penalty, Azam walifanikiwa kupitisha penalty tatu ama magoli matatu kwa mlinda mlango Kabwili, huku Yanga wao wakishindwa kupitisha hata moja kwa wapinzani wao Azam. Kwa upande wa pili, Simba na Mtibwa, Simba walianza vizuri wakatangulia kwa bao moja, hatimaye Mtibwa wakaja kusawazisha na kwenda mapumziko kwa bao 1-1. Hatimaye wamerudi kipindi cha pili, Mtibwa waliweza kuwaongezea hapo mabao mawili na hatimaye kuwatoa Simba kwa magoli 3-1. Azam na Mtibwa wanaenda fainali, huku Yanga na Simba wakitakiwa kucheza ili kutafuta mshindi wa tatu wa mashindano yao ya Under 20 Premium League. Sasa hiyo sio point. On point sasa unaambiwa baada ya kikosi cha Simba Under 20 kupoteza mchezo wa nusu fainali dhidi ya Mtibwa Sugar katika Ligi Kuu Bara, imeelezwa kuwa wachezaji wa timu hiyo wamevunja kambi. Kikosi cha vijana cha Simba kimevunja kambi kufuatia kutolipwa fedha zao za mshahara kwa muda wa miezi 6 mpaka sasa. Taarifa imesema kuwa wachezaji takribani wote wa kikosi hicho wameondoka kuelekea makwao, ikiwa ni kigezo cha wao kutokulipwa, na ikielezwa wamefanya hivyo ili kulipwa fedha zao. Wakati wakiondoka na kuachana na kambi, Simba B wanapaswa kucheza na Yanga B katika mchezo wa kuwania mshindi wa tatu. Simba B wanakutana na Yanga B baada ya kutolewa na Mtibwa, huku Yanga akitolewa na Azam kwa mikwaju ya penalty. Bana, kwa maoni yangu mimi nadhani kwamba viongozi wamejisahau kwamba kuna timu ya Simba B na kubezi sana Simba A kwa ajili ya mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na Ligi ya Mabingwa Afrika, na kujisahau kwamba pia wanatakiwa kuangalia vijana hao, kwani hao hao ndo wachezaji wanaokuja kupandishwa timu A. Wakumbuke kwamba kuna timu B, lakini pia kuna Simba Queens, wasijisahau kwa hilo. Hayo yalikuwa ni maoni yangu, yako ni yapi? Dondosha hapo chini na mimi nitapita nao live kabisa baadaye baadaye hivi, na saa 7 kamili tutakuletea mtu aliyoshushwa au mchezaji aliyosajiliwa pale Simba. Kama kawaida yao, saa 7 kamili huwa wanatuthibitishia kwamba wameweza kumsajili nani. Basi Dream tutakuletea live kabisa kupitia hapa hapa, na nikuambie tu usiache kututafuta katika peji zetu za Instagram @DreamOnlineTV kwa kujihakikishia kwamba stori zote ndogo ndogo huwa tunazitupia pale, lakini muktasari pia unakuta pale na habari kamili unaikuta huku. Pia cheki na mimi on Instagram pamoja na Facebook kwa jina moja tu la Ray Kavishe, utakuwa umetisha kinoma noma. Nikwambie tu bye bye.